Mkuu wa wilaya ya Ubungo Wakili Alberto Msando leo Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 ametimiza ahadi yake aliyoitoa Jumapili iliyopita ya kwamba atajumuika pamoja na waumini wa kanisa la Askofu Gwajima na kusali nao kwa pamoja, na amefanya hivyo. Leo amefika katika ukumbi wa Tanzanite uliopo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam, eneo ambapo waumini wa kanisa la Askofu Gwajima wanalitumia kufanya ibada baada ya kanisa lao kufungwa. Na akiwa hapa, licha ya kuhudhuria ibada, Msando amezungumza na waandishi wa habari, kubwa akiwasihi viongozi wa kanisa hili la Askofu Gwajima, ikiwapendeza basi wiki inayoanza kesho wakutane pamoja na uongozi wa serikali ya wilaya ya Ubungo na wazungumze kwa pamoja kuona namna ambavyo wataweka mambo sawa ili waumini wa kanisa la Gwajima waweze kufanya ibada zao vizuri pasipokuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu unafahamu hata wakati huu leo ibada imefanyika huku polisi wakiendelea kuimarisha ulinzi na usalama nje ya ukumbi huu. Hivyo Msando anasema ipo kila sababu ya kuona amani na tawala na jambo hili limalizike vizuri, ikizingatia kwamba na amefanya hivyo kwa sababu kanisa la Gwajima kwa hapa Dar es Salaam lipo ndani ya wilaya ya Ubungo. Mimi ni Bakari Chijumba, ina Ayo TV.
Nawapongeza waumini, wameendelea kuonyesha utulivu mkubwa, wamekuja hapa na sasa wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Hakuna mtu yoyote aliyeumizwa, hakuna mali yoyote iliyoharibiwa. Kazi hii ni kubwa, Baba Askofu. Ni lazima tufungue milango ya mazungumzo katika ngazi ya wilaya.
Sawa.
Mimi nilikuwa sijawaita kuwasikiliza, si ndivyo?
Ndio.
Sasa natamka kupitia nafasi hii kwamba viongozi wote wa kanisa njooni ofisini kwangu, tukae tuzungumze, tujue hatima ya jambo hili.
Sawa.
Hatuwezi tukakaa kila siku tunaamka hapa unajiuliza wananchi wangu wanasali wapi, wanasalije? Wanaondoka hapa, kesho tena tunaanza kufikiria wiki ijayo tunafanya nini. Hapana, nitakuwa sio mkuu wa wilaya.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwanza niwatoe hofu maaskofu. Najua jambo hili sio jepesi, na nyinyi msimame imara, kwanza kuwa wakweli wa nafsi. Tusimamie imani za wananchi, tusimamie kile wananchi wetu wanachostahili kukipata, kuabudu kwa uhuru. Tusiruhusu roho nyingine zinazotaka kufarakanisha kanisa la Mungu na serikali zipite hapo. Tusimame kama viongozi wa kweli na tunaoonyesha njia ya wapi tunataka kanisa la Mungu liende, ni wapi tunataka nchi iende. Ndio sababu ya leo mimi nimekuja hapa. Sijaingia na askari, sijaja na polisi, wamekaa kule nje, wamenikuta mimi niko ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yangu kama mkuu wa wilaya ni kulinda raia na mali zao, ni kuwaruhusu wananchi waweze kuabudu kwa haki. Sasa tusikae sisi kama viongozi tunaahirisha tatizo, hatulitatui, tunasubiri Jumapili tena tuje kwenye hali kama hii. Uongozi wetu ni nini? Sisi sio viongozi kama tutafanya hivi. Kwa mimi nataka viongozi, maaskofu wote, njooni ofisini kwangu, mimi nitatenga siku nzima na nyinyi tusikilize. Kama kuna mahali tulipokosea, niwahakikishie, mimi sinaga nyeusi na nyekundu, nitakwambia hapa askofu umekosea. Kama kuna mahali na mimi nimekosea, ukinionyesha, nitakwambia samahani, hapa nimekosea.
Sawa.
Huo ndio uongozi tunaoutaka.
Sawa.
Kwa hiyo baba askofu pamoja na waumini, niwahakikishie hilo. Lengo na madhumuni ya serikali ya wilaya ni kuhakikisha wananchi wanatoka hapa salama kama walivyokuja. Mtu akirudi nyumbani arudi kama alivyotoka.
Sawa.
Tumeelewana vizuri?